Yes, mpenzi mtazamaji wa Asili Update au vipi? Sasa tunaendeleza ule mwendelezo wetu juu ya bustani au vipi au garden kwa ajili ya watalii au vipi? Tayari tunajua kwamba tayari bustani yako ishatengenezwa sasa, tayari kila kitu kimekuwa fresh. Sasa tunakwenda kutaka kujua ni vitu gani ambavyo vinahitaji kuwepo katika ile bustani yako ili kiwe kivutio kikubwa kwa watalii. Niko na wataalamu wangu hapa, ni vitu gani watakwenda kujuza, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa. Bwana, mambo vipi dada?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samira Omari.
Unaitwa Samira Omari. Yes, bwana, sasa ni vitu gani ambavyo kwenye bustani yako tayari ishakuwa ishamalizika kila kitu, vitu gani ambavyo vinatakiwa viwepo ili kiwe kivutio kwa watalii?
Tukiongelea swala la watalii kuja katika bustani, lazima kuwe kwanza, kitu cha kwanza cha msingi, lazima kuwe na ulinzi. Usalama lazima uhakikishwe kama mahali sehemu fulani usalama upo wa kutosha, hata kama wakifika wanakuwa wana assurance ya maisha yao na mali zao walizokuja nazo kwa ajili ya kuvisit ile sehemu. Kitu kingine obvious watahitaji kula. Lazima kuwe na sehemu ambapo wanaweza wakakaa wakapata chakula, vinywaji na vitu vingine kama hivyo hapo. Sehemu za kupumzikia, unajua wanakuja kwa sababu wanataka wawe stress free. Kwa lazima kuwe na sehemu ambazo zinaweza zikawafanya wakapumzika, kuwe na viunga vya kukaa, mawe kama haya yanayovutia, location mbalimbali, bembea lazima ziwepo kwa ajili ya kuwavutia zaidi. Oh, kunatakiwa kuwe na lodges, mahali pa kulala. Guest houses lazima ziwepo pale pahala pa bustani yako ulioanzisha. Manake watahitaji kulala sasa, wamekaa wamepumzika siku nzima, watahitaji pahala pa kupumzika. Kwa hiyo lazima kuwe na sehemu ya kupumzika pia. That's all.
Naam, bwana, tumemsikia mdada hapo, tunageukia kwa upande wa pili hapa. Habari yako dada?
Salama, sijua wewe.
Unaitwa nani?
Naitwa Julicious Nicholas.
Yes, vitu gani ambavyo unataka kuviongezea ili bustani yako iwe au garden yako iwe good kwa watalii?
Yani ili kuboresha tourism inabidi kuwe na swimming pools, kuwe na usafiri wa wao kwenda na kurudi, kuwe na michezo mbalimbali tu yani ambayo itawafanya waburudike ili watamani kuja siku nyingine na nyingine, na kiasi kwamba wawavutie na wengine waje kwenye vivutio kama hivi.
Yes, that's good. Bana, tumemsikia hapo bidada akasema kwamba kunahitajika kuwe na vitu kama hivyo, swimming pool au vipi, usafiri na michezo tofauti tofauti ambayo mtu akija sehemu ile awe ana enjoy, ana refresh mind. Yes, bana, ulinzi sehemu ambazo za kulala namaanisha au vipi, ni kitu muhimu sana kwa watalii ambapo kama wanahitaji kuvisit katika garden yako. Kwa mfano leo tuko Mto Mawe, bonge moja la garden. Ndugu zangu wana Morogoro na Tanzania kwa ujumla, ukifika usikose kufika Mto Mawe kwa sababu ni sehemu tosha kabisa, mtu unaweza ukabalizi au vipi, mambo ya kipwani pwani yale, kwa sababu tunasikia kwa mbali kabisa, tunasikia maji fulani vile yanatiririka kutoka Mto Mawe. That's good. Bwana, mimi naitwa Gojo_xgzoo, lakini siku hizi wanapenda kuniita mkulima kutoka shambani. Sijajua ni kwa nini jina hili wanapenda kuniita. Oh yeah, usikose pia kutufuatilia makala tunayotoa kupitia Asili Update au Asili TV. Bwana, shukrani sana. Sasa una wito gani kwa Tanzania sasa?
Ningependa kuwaasa Watanzania wapende kuzunguka maeneo mbalimbali, waijue nchi yao. Kwa mfano, najua kuna watu wengi tu hawajui kama kuna sehemu nzuri kama hii Tanzania. Kwa kweli wafike Mto Mawe watafurahi.
Yes, hapa bidada, sasa una wito gani kwa Tanzania kwa ujumla na vijana kuhusiana na masuala mazima ya utalii?
Cha kwanza kwamba tuwe ni watu wa kutembea, sio wa kusikiliza tu maneno ya watu. Tutembee na kusearch for more informations ili tujue kwamba kuna vivutio vingi sana hapa Tanzania na Morogoro kiujumla, na pia kuna sehemu nzuri ambazo unaweza ukaenda uka gain some knowledge kupitia hizo sehemu. Kwa hiyo tusiwe watu tu wa kufikia sehemu moja, tuwe ni watu wa kutembea mbali na mbali na mbali ili tujue vivutio vilivyopo Tanzania yetu.
That's good. Bwana, kwamba anazungumza kwamba Watanzania tuwe tunatembelea sehemu tofauti tofauti kwa ajili tu for leisure, yani unaenda maybe una enjoy maisha nini na nini vitu kama hivyo, like this Mto Mawe au vipi wanangu, leo tumekuja tumejumuika pamoja, mambo yanakuwa safi kabisa na salama. That's good.